Taarifa nyingine kwa wakati huu ambapo katika jitihada za kuendeleza vipaji vya soka kwa watoto, taasisi ya wanasoka wa zamani Galactico imefanya ziara ya kipekee katika kituo cha mafunzo cha soka cha Bright Future Academy kilichopo Kilungule nje kidogo ya Dar es Salaam kwa lengo la kuwatia moyo na kuwapatia motisha vijana chipukizi.
Kituo chetu kimeanza mwaka 2022 Juni. Tunapokea watoto kuanzia miaka 5 mpaka miaka 17. Tunawatrain, lakini pia tunawatafutia namna gani ya kuandaa sasa. Kwenye training yetu tunawaandaa ili kusudi wawe professional footballers. Kwa hiyo tunawaandaa, lakini pia tunawatafutia masoko wapi wataenda kushiriki kwenye kucheza mpira wa miguu.
Kwa hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo kwa kweli ametuvutia sana, ndio sababu mwana wachezaji wetu wa zamani tumekuja hapa kwa sababu tuna experience, tumepitia. Bahati mbaya sisi tumepita wakati ule hakukuwa na vituo, ndio tulicheza mashindano ya UMISETA, UMISHUMTA, lakini yale yalitusaidia kwa sababu tumetoka tu kwenye UMISETA, mtu anasajiliwa timu ya daraja ya kwanza wakati ule. Wote tuliocheza akina Idibili, akina Sekilojo, wote akina Salvatore Agustino, wote tumecheza kwenye mashindano haya ya UMISETA. Lakini kwa sasa katika modern world kituo ni vitu vya msingi kweli kweli, kwa sababu hapa unapokuwa kama hivi Jumanne Njovu anaofanya hapa kwenye hichi kituo cha ambacho amekianzisha, of course ni kituo cha kwake, lakini sisi na Galacticos tunasema ni cha kwetu wote, kwa sababu unajua umoja wa wachezaji wa zamani kuna makocha, mameneja, wote unaowaona humu ni watu wa mpira.
Umuhimu nafikiri watu wote mnafahamu kwanza swala la soka, hata ukiangalia kwa nchi zinazoendelea za wenzetu kuna kuwa na vituo vya michezo kama hivi academy za watoto ambazo zinawakuza watu katika misingi mizuri ya kiuchezaji. Mchezaji atasimamiwa vizuri, atatunzwa vizuri, atakuwa anajua wajibu wake ni nini katika swala la mpira. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri sana ambacho sisi tumeona tuje tumsupport mwenzetu kutokana na ile alilolifanya.
Kwanza nianze kwa pongezi. Namshukuru sana Jumanne na nampongeza sana. Huyu ni mchezaji wa zamani wa Ashanti United. Kutoka Ashanti hadi sasa kumiliki kituo sio jambo dogo. Na mimi nitoe tu wito kwa Watanzania, hasa hasa wachezaji wa zamani, tuendeleze jambo kama hili. Tukipata kijinafasi kidogo basi tuanzishe ili tuweze kuwainua hawa vijana wadogo, ili ukiwainua basi na soka letu Tanzania linanyanyuka.
Vikipatikana vitu kama hivi kwa kweli kila wilaya na au tuseme kila mitaa, kwa kweli hivi vipaji tunavyolalamika, vipaji ni vingi sana, na ndio maana tumekuja sisi kumsupport huyu, na kweli tumeona vipaji, tumewaangalia tulivyofika, tumeona jinsi wanavyofanya mazoezi na walimu wanavyowasimamia. Kwa kweli vipaji vipo. Ukiangalia kuna watoto mimi nimewakuta hapo wa miaka mitano au sita au saba hivi, unaona, lakini anapenda mpira, lakini ukimwangalia kweli skills zake, anajua jinsi gani ya kupiga mpira, jinsi gani anamfenti mwenzie. Kwa kweli mimi nimefurahi sana.
Hii kituo faida yake kubwa kwanza ni kuandaa vijana ambao watakuja kwa miaka 7, 6, 7 huko mbele kuja, wao ndio watakuja kuwa timu zetu za taifa. Sasa hivi tunapata shida kwa sababu wachezaji wetu wengi na tuliokuwa nao wengi sana tayari wameshaanza kuwa umri ushaanza kutupa mkono. Kwa hiyo lazima wale wakimaliza kabisa lazima wapate usaidizi wao ambao ndio hawa wanaandaliwa sasa hivi. Kwa hiyo kituo kina maana kubwa sana kwa hilo. Baadaye tusipate shida kutafuta wachezaji.
Watu wa mpira hapo wameonekana kina George Magere Masatu, Philip Arando Zakaria, lakini bila kusahau mtu kama Ali Mayai Tembele pia wamesikika hapo Galacticos hao.